E bwana, habari za kusikitisha ni kuhusiana na msanii kutokea pale South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Costa Titch ambaye aliweza kufariki jana usiku wa jana kuamkia leo jukwaani akiwa anatumbuiza huko mjini Johannesburg, South Africa. Na uthibitisho huo uliweza kuthibitishwa na familia yake Costa Titch ambao walitumia ukurasa wa Instagram wa kwake Costa Titch na kuandika hivi: kifo kimegonga mlangoni wetu kwa huzuni kutuchukulia mtoto wetu mpendwa, kaka na mjukuu wetu Costa Tinos mwenye umri wa miaka 28 ambaye Afrika Kusini ilikuwa imeanza kumpenda na kumwabudu chini ya jina lake la kisanii Costa Titch. Ni kwa uchungu mkubwa tunajikuta tukilazimika kukiri kifo chake kwa wakati huu. Tunawashukuru wahudumu wa dharura na wote waliokuwepo katika saa zake za mwisho hapa duniani. Kama familia tunakabiliwa na wakati mgumu tunapojaribu kuelewa yaliyotupata na kuomba tupewe muda wa nafasi wa kujumuika. Familia ya Titch inawashukuru kwa upendo na sapoti mliompa mtoto wetu na muendelee kumuinua hata rohoni, lakini pia katika maombi yenu. Hivyo ndivyo ambavyo familia ya Costa Titch iliweza kuandika, lakini iliweza kutumia lugha ya Kiingereza. Hapo mimi nimeweza kukutafsiria namna ambavyo Costa Titch katika ukurasa wake wa Instagram ulivyotumiwa kuandika maneno haya, na hii imeweza kutokea tu mara tu baada ya msanii huyu mkubwa kutokea pale South Africa kuweza kufariki. Na ikumbukwe tu hapa Bongo watu wengi wameweza kuumia kwa sababu Costa Titch ameweza kushiriki ngoma ya kwake Mbosso Khan Mshedede, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Shetani. Unaweza ukaona kwamba pale Costa Titch ameweza kushiriki pale na kuimba na ameonyesha muunganiko mkubwa sana yeye pamoja na Mbosso Khan. Lakini pia ukiangalia ngoma yake Costa Titch ambayo aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz, ambayo ngoma hiyo ambayo imeweza kufanya vizuri sana na mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri sana, ngoma inafahamika kwa jina la Chali. Na hivyo ndivyo ambavyo Costa Titch ameweza kuiaga dunia. Lakini sasa hapa Bongo bwana, imekuwa tofauti sana, imeonekana imewagusa mastaa wengi sana kuhuzunika. Lakini pia ukiachana na mastaa hapa Bongo, pia kulikuwa kuna mashabiki wa Costa Titch kwa ngoma zake za mfumo wa mapiano alizokuwa akiweza kuzipiga, wameweza kuhuzunika sana, na mpaka sasa hivi ukielekea katika vijiwe mbalimbali, kila mtu anamzungumzia Costa Titch, kila mtu anamzungumzia namna Costa Titch alivyokuwa akifanya vizuri na akiendelea kuitambulisha bendera ya nchini kwao South Africa. Na alikuwa tayari ni msanii ambaye watu wengi walitokea kumpenda na kumwelewa namna ambavyo ameweza kufanya ngoma zake. E bwana, nikwambie tu kwamba tunachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kuweza kumwombea mwamba alale mahali pema peponi, lakini pia ni kuweza kumwombea mwamba huko anakoenda, Mwenyezi Mungu aweze kumfanyia nusra. Lakini kwa kipindi hiki tuweze kuwapa pole mashabiki wa Costa Titch, familia ya Costa Titch pamoja na ndugu na marafiki na jamaa wa Costa Titch kwa msiba huu mkubwa ulioweza kuwafikia. Lakini pia naweza nikasema tuweze kujipa pole sisi dunia nzima kwa kuweza kuondokewa na msanii Costa Titch ambaye alikuwa na umri wa miaka 28. Alafu pia tunaweza tukasema pole kwa wana wa South Africa kwa sababu hili ni pigo jingine kubwa mara tu baada ya kuweza kuondoka AKA, sasa ameweza kuondoka Costa Titch. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kuwapa pole, lakini pia kuvumilia kwa kipindi hichi kigumu.